Hatari ya kupoteza mabilioni ya pesa kufuatia ukosefu wa mameneja wa kudhibiti hela zinazotumwa na Benki Kuu kwa manispaa kauntini humo. Haya yanajiri baada ya gavana wao Kimani Wamatangi kusuasua kuwaandika viongozi wapya mwaka mmoja baada ya kuwasimamisha kazi mameneja waliokuwa hapo awali. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo wametoa makataa ya siku 20 kwa gavana Wamatangi kuwaajiri viongozi wapya na kuwafungulia soko wachuuzi wa Githurai lililozinduliwa na Rais William Ruto.
Kaunti yetu ya Kiambu iko njiani kupoteza shilingi bilioni 1.6. Hiyo pesa huenda ikapotea, na ikipotea itapotea ya mwaka huu, ya mwaka ujao na mwaka ujao. Kwa nini? Sababu World Bank iko tayari kutuma pesa katika municipality zetu za Kiambu, lakini gavana lazima awe ameajiri kazi ma managers wa municipality, na yeye ameshindwa kufanya hivyo. Tuko karibu na mwaka mmoja tangu wale ambao walikuwa mamaneja aliwavuta kazi. Sasa tunauliza, Kiambu tutaendelea kupoteza pesa sababu mtu anashindwa kazi ama tufanye namna gani? Tumeambiwa pale pale hakuna soko hata moja Kiambu County imeanza sababu kuna mtu anajikokota kazini hapa Kiambu. Hakuna affordable housing hata moja imefanyika Kiambu, na ilhali tunaambiwa Kiambu is a bedroom of Nairobi. Watu wanangoja manyumba ndio waishi hapa na wakiishi hapa watatuletea, our economy will be better, sababu wakikuja kuishi hapa watalipa kodi ya maji, watalipa kodi ya sewage, watalipa kodi ya kila kitu.
Naam, sasa tuelekee hadi kaunti ya